Hapa tena Rayvanny hana chake kwa sababu kilichokuwa kikisubiriwa muda mrefu kimepitishwa na tayari binti huyo amekuwa mkubwa mkubwa na anakuwa zaidi. Hii hapa na kukumbusha kwamba Rayvanny pamoja na Paula walivyoweza kuachanaga kuliibukaga mambo mengi. Wengine walidai kwamba maybe Paula alikuwa na ujauzito wa Rayvanny kwa sababu haikupita muda mrefu toka Paula aliweza kuachana ama waliweza kustopisha na kuvunja dating yao kati yake pamoja na Rayvanny, ndo akaja ghafla tukasikia akaibuka na mahusiano kati yake na Marioo, na then hawakukaa muda mrefu tukawasikia Paula ana tetesi za kuwa ni mjamzito na atapata mtoto soon. Sasa watu wakawa wapo katikati, hawaelewi kwamba huu ujauzito ni kweli wa Marioo ama wa Rayvanny. Sasa kilichokuwa kinasubiriwa ni mtoto atakayezaliwa, na tayari imekuwa ni neema na baraka tele, mtoto alizaliwa na tukawa tunasubiri aonyeshwe sura. Wengine wakanasema anasubiri akuekue kidogo waone ni nini ambacho kitakuwa, na nimekuwekea hapa mtoto ndi huyo amekuwa, na kabisa mtoto huyu hajafanana na Rayvanny. Huyu mtoto ni wa Marioo pamoja na Paula. Ukitazama ni Rayvanny fulani hivi ambaye alikuwa akisubiri majibu yaje kutokea aone nini kitaendelea, lakini huyu mtoto bwana copy and paste ya baba yake Marioo, lakini ni kwa version fulani hivi iliyochangamka changamka. Na ukitazama hata Paula kwa mbali yupo, lakini mtoto huyu hajafanana, Rayvanny hayupo hata kidogo, ni mtoto wa Marioo mwenyewe. Kwa hivyo basi Marioo hii imekuwa ni nafasi kubwa kwake yeye na hongera kubwa mwamba, na ameweza kumaliza ule utata wote kwa sababu kila kitu kiko wazi, kinajionyesha, hakuna kilichojificha hata kimoja, kwamba huyu mtoto amefanana na baba yake Marioo na sio Rayvanny, kama wale ambao walikuwa wakisubiri waone kwamba itakuwaje ama nini kimeendelea ama mambo yameendaje. Basi nikwambie ukweli wa mambo uko hivyo. Hivyo basi nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usiachwe nyuma na habari moto moto kama hizi zinazo trend kila siku. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe habari ambazo zimekuwa ziko katika headlines mbalimbali na kukusogezea kwa wakati husika ili uweze kujifunza, lakini pia na kuona mambo jinsi yanavyoenda katika habari za mastaa.